Kuna Mswahili mwenzangu kutoka Kenya, Wala bin Wala.
No, mwenyewe nipo hapa.
Amesema maneno mazito sana kwa Waswahili leo.
Nashukuru ndugu, nashukuru sana.
Yaani kwamba unaweza ukawa baharini na unakufa na kiu, huko mtoni unakufa na kiu.
Ndio, unakufa na kiu na unaenda kumwomba mtu maji kidogo tu kwenye kikombe, na hayo maji amechota kutoka kwenye bahari, kwa maana ya kwamba hujui kutumia maji ya bahari.
Yeah. Ndio, ndio. Aha. Alafu ulisema kwamba mfinyanzi analia wapi?
Analia gaeni. Ndio hivyo. Na katika maisha lazima ubadilishe mawazo yako na akili zako, ndipo ubadilishe maisha yako.
Ndio. Ndio. Aha, kwamba Waswahili sisi tunajitukuza, tunajua Kiswahili lakini hakitunufaishi kwa kitu chochote. Lakini wenzetu wameelewa Uswahili ni nini, wanakifunza ulimwenguni mote.
Ndio, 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 ndio.
Asante sana ndugu Wala bin Wala.
Nashukuru sana, nashukuru zaidi, asante.
Nimepata bahati sana kukutana na wewe na ulivyosema umenirovya rovurovu na kunitebweresha tebwere. Sina hali sina bali
Maneno hayo
na yayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.
nimekusikia vizuri sana. Wewe unaitwa ndugu nani baba?
Haya baba, mimi naitwa Joramu Nkumbi.
Joramu Nkumbi.
Mimi napenda Kiswahili na kusema sema huko mitandaoni.
Kumbe ndio maana umekuja kwenye ukumbi huu kwa sababu unaitwa Kumbi. Nimekubali.
Haya baba, asante baba.